Ndugu zangu Waislamu, na wahusia mimi tushamiri katika ibada katika kumi hili la mwisho la mwezi huu wa Ramadhani. Tushamiri katika kusali swala za faradhi, tusiziache, kwa sababu ukiacha swala ya faradhi ni kuangamia. Kadhalika swala za qiyamul lail, za tarawehe, basi wewe huswali mwaka mzima mpaka Ramadhani pia unashindwa kuswali tarawehe. Wewe uko kwenye vibanda vya kuangalia mipira tu, ukitoka hapo hauna faida yoyote uliyopata wewe, si duniani si akhera. Huna pesa mfoni, shida zako ziko vile vile, hujapata thawabu. Tuswali swala za tarawehe, kusoma Qur'ani, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba dua na kadhalika. Ibada ziko nyingi, hatuwezi kuzitaja zote tukazidhibiti. Tunashindwaje sisi kuuhuisha usiku huu kwa kukesha kwa ajili ya kufanya ibada? Tunashindwaje? Siku 10 tu. Mbona sisi tumekesha au tunakesha kwa mambo mbalimbali, tena mambo mengine hayana faida kabisa katika dunia yetu wala akhera. Maana kuna mengine huenda ukasema yana faida katika dunia, lakini mengine hayana faida kabisa. Sisi tunakesha. Kuna watu wanakesha kwa ajili ya kula mirungi, watasaga mirungi mpaka saa 9 saa 10 ndio wanakwenda kulala. Sio siku 10, mwaka mzima. Kuna watu wanakesha kwa ajili ya kupiga story, wanazungumza mpaka saa 8 9 10 wanakwenda kulala. Kuna watu wanakesha kwa ajili ya mechi za mpira. World Cup inachezwa, hataki kuiacha hiyo mechi, yachezwa mbali huko Brazil. Tulikesha, masaa ya huko ni tofauti, hii mechi siikosi bwana, anakesha kuangalia mechi ya mpira. Kuna watu wamekesha kwa ajili ya kuangalia boxing, ngumi za piganwa Marekani, za piganwa usiku mwingi. Tena bora sasa, zamani hata hizo TV hakuna, mguu mosi mguu pili, saruji usiku mwingi, watu wanaenda kuangalia ngumi, mabondia wao wanapigana, walikesha watu mpaka alfajiri. Vipi bwana, nimemuona kapigwa bwana. Watu wanakesha kwa mambo haya. Wengine wanakesha kwa ajili ya kutafuta riziki zao. Mafundi cherehani, oda zimewajalia hivi halali bwana. Mafundi cherehani, piteni kwa mafundi cherehani muone Ramadhani hii kama wanalala. Oda za sikukuu bwana. Kuna wengine ni wanafunzi walikesha kwa ajili ya kusoma ili afaulu mtihani, mtihani ambao pia akaufeli kwa sababu alichokisoma sio alichokitoa mwalimu. Tumekesha sisi kwa mambo mbalimbali. Inakuwaje ukashindwa kukesha kwa ajili ya kumwabudu Mola wako Lailatul Qadr? Ukaitafuta Lailatul Qadr, usiku wa cheo huo mzito kabisa ambao ndio imeteremshwa katika usiku huo Qur'an.